A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi anazotupa na mapenzi yake na kutufikiria kwa kila siku, akatupa siku mpya. Lakini tunamuomba tujalie tutumie masaa yetu, masiku yetu tulionayo fil ardhi kwa kumridhi Allah ili na sisi turidhike. Ndugu wapenzi, fursa nyingine ya kukutana ili tukumbushane. Mada yetu leo, tabia za kuwa nazo. Tabia za kuwa nazo huyu mwanadamu. Kwa nini tuizungumze tabia? Tabia ndo mtu mwenyewe. Tabia ndo huyu binadamu. Binadamu wana tabia mbalimbali. Japo Qur'ani imetufundisha tabia nyingi nzuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye tabia nzuri na akasifiwa, wa innaka ala khuluqin adhim, mwenye tabia njema kabisa. Ikiwa yeye ni mwalimu wetu, basi na sisi ilikuwa tuchukue mfano kama kweli tunadai tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu. Mtu hujulikana kwa tabia zake pale anapofanya mazuri au mabaya, akasifika kwa tabia njema na watu wakamchukia kwa tabia mbovu. Uislamu pia unasimamishwa kwa tabia zetu, sio kwa amali au mavazi. Tunautangaza Uislamu mimi na wewe kwa tabia zetu, sio kwa mavazi yetu. Haya mavazi tunayovaa ni uniformu ya Kiislamu kwa wanawake na wanaume, lakini ni tabia ambazo ndio zitawavutia wale waliokuwa hawajaijua hii dini, waliokuwa hawajaikubali hii dini tukufu, dini nzuri. Wanapotuona sisi na tabia zetu nzuri, ndio wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye kabla ya kupewa utume ameinukia kwenye tabia njema, na alipopata utume akazidi tabia yake kuwa njema. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa kwa tabia, sio uzuri wa sura tu, na yote alikuwa nayo. Peponi pia tutaingia kwa rehma za Allah na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hamtaingia peponi kwa sababu mmefanya mengi mazuri. Ati mlisali sana, mlifunga sana, mlikesha usiku kila siku, mlijenga misikiti na visima na kulisha mayatima. La, kuna wengi wanayafanya hayo, lakini tabia zao ni chafu. Au mara nyingine mtu akawa nje ana tabia maalumu na akirudi nyumbani kwake ana tabia nyingine. Kwa marafiki akawa na tabia nzuri, lakini kwa watu wake akawa na tabia mbaya. Kwa hivyo tutaingia kwa tabia njema na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma za Allah tukiwa nazo, basi ndio pale tunapowapendea watu wote yale mazuri tunayoyataka kwa nafsi zetu. Hiyo ni katika tabia njema sana na ndio imani kubwa ya dini, kuwapenda watu na kuwapendea mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala akatufunza tabia njema nyingi ndani ya Qur'ani. Anasema kuhusu maneno yetu, tuseme qaulan karima, qaulan sadida. Mpaka alivyomtuma Nabii Musa alayhi salam mara ya pili kwa Firaun, alimwambia mwambie maneno layin, maneno mazuri, maneno ya kufurahisha. Angeweza kumwambia mpige kofi moja kwa mkono wako, huo miujiza, au mpige hiyo bakora ya kichwa, vunja kichwa chake, lakini la. Allah anatuhusia na anatuambia tutumie maneno mazuri. Mwendo wetu uwe mwendo mzuri, mwendo wa Kiislamu unaotakikana, sio kwa maringo na kujiona na kuiponda ardhi. Kwani we nani utakayefanya jeuri fokla ardhi?
Unasahau kama kesho utakwenda ingia ndani ya tumbo la ardhi, ardhi ikikuminya je? Kwa hivyo tunapokutana na watu tuwe na tabia njema za kuwatolea salamu. Wao kuitikia ni khairi yao, lakini sisi kutoa salamu ni wajibu. Toa salamu wasikuitikie, yalla, lakini tunapokutana nao tuwatolee salamu. Ukiweza kumuuliza mtu jina, kuna mara nyingine unakutana na mtu mnakaa masaa, lakini hata jina hukumuuliza wala salamu hukumpa. Utafikiri umekaa na jiwe au na kiti. La, hujui nani atakufaa. Labda yule ulikutana naye ukaamkiana naye vizuri, mkazungumza maneno mazuri, baada ya muda, baada ya miaka, yule akaja kukufaa kwa kitu, alafu tena ukaona aibu kama ulimtukana. Je, tunapowafanyia mabaya watu basi, au wanapotufanyia wao mabaya, sisi tuwalipe mazuri. Sisi tusiwalipize mabaya. Anayekufanyia ubaya, Mwenyezi Mungu kasema tabia njema, idfa billati hiya ahsan. Na wengi wanatufanyia mabaya, wenye vitendo, wenye maneno, wenye vituko, lakini we usilipe, maana mlipaji yuko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tabia nyingi sana katukataza tabia mbaya nyingi ambazo mmoja yao kubwa yao ni shirk. Tusimshirikishe, hataki mapartners, hataki watu, hataki wa kumsaidia. Katukataza kuiba. Hata leo kitu kidogo utasema basi karatasi tu, la, au kalamu tu nimeichukua ofisi. Madhali umeichukua hukuomba ruhusa, umeiba. Kusema uongo, na siku hizi imekuwa kusema uongo kama chakula. Kisha mtu anajisifa, nimemdanganya tu. Umemdanganya na umesema uongo. Mwenye kuzoea kusema uongo itakuwa ni tabia yake, na mwisho atatangazwa fisama. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, mnamwona yule kule chini, yule kadhab, yule kadhaba, yule muongo. Natangazeni kuwa ni muongo. Utasema uongo leo, kesho, kesho kuta, lakini baada ya muda watu wote watakudharau, watasema akikwambia maneno la usimsikilize. Kwa hivyo kusema uongo ni tabia mbaya, na mpaka watoto tunawafundisha saa nyingine kusema uongo. Mwambie mama hayuko, mwambie baba hayuko, mwambie kasafiri. Hizi ni tabia tunawafundisha watoto na wanakuwa nazo mpaka wakiwa wakubwa. Tabia za kuzini, na kuzini inaanza kwenye kutazama, katuzuia tusitazame. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nadhara ya kwanza ni yako, ya pili alaik, ni mshale kwako, ni kisu kwako, ni bunduki kwako. Kwa hivyo zinaa haianzi pale mshazaa haramu, mshafanya mliowafanya, ile inakuja mwisho wa mambo. La takrabu zina ina maana kuwa tusiipe sababu. Katuzuia, maana ni dhambi kubwa. Katuzuia Allah tabarruj, katueleza vipi tuvae. Surati Nur aya ya 31 tuisome kwa umakinifu na kuzifanyia study aya zake, utakuta umefundishwa mengi pale wewe mwanamke wa Kiislamu. Lakini wako ambao hawaisomi Qur'ani, kwa hivyo haya mambo hawayajui, hawayaoni. Wako wanaoisoma Qur'ani lakini wakaisoma kuhesabu na kumaliza. Lakini tuingie Surati Nur kwanza, inatutosha aya ya 31. Tusome tuone ni tabia gani ulizofundishwa wewe mwanamke wa Kiislamu uwe nazo. Au nangoja tu ufiliwe na mume tena ndio uvae maguo maguo, ujibugebuge madude, mabedshiti ujifunike wewe, makwilti, waogope wanaume, usiwape mikono wanaume, usiwaamkie, usizungumze nao vizuri, maana yake kwa sauti ya kulegeza. Unamstahi mwanamume aliyekufa. Tabarruj iko namna nyingi na sote tunazijua. Katukataza tusifanye dhulma, dhulma dhulumati yaumul qiyama. Kwa hivyo usifanye dhulma hata ya kumkonyozea mtu jicho, kumnyoshea kidole, kumsema ni dhulma, kumzulia ni dhulma, kumfitini ni dhulma. Hizi zote ni tabia chafu, tabia mbaya, sio za mu'min. Fitna ya kufitini watu, ya ama kwenye family, ya ama kazini, ya ama kokote. Na nyingi tabia katukataza, ujasusi, kupeleleza mambo ya watu. Hizi ni tabia chafu, lakini leo zimekuwa ndo umesikia, umeona, umepata habari, Nikupashe ndo habari tulizonazo na mambo tulionayo. Hatujui kama tunaharibu mema yetu tunayoyafanya, ambao hatuna hakika Mwenyezi Mungu ayakubali wala la. Tunaomba na tena tukafanya machafu kama haya, mabaya kama haya, mpaka yakawa tabia zetu. Hatuwezi kukaa bila kusengenya, hatuwezi kukaa bila kupekua mambo ya watu, hatuoni raha, tuli tukalala tukashiba, mpaka tujue fulani kafanya nini na fulani kapata nini. Ni tabia chafu. Tuone vipi tutazijenga tabia zetu ili ziwe nzuri. Maana kila kitu lazima binadamu afanye bidii, afanye majuhudi. Chakula ukitaka kula, kama huingi jikoni ukapika, au huna mpishi wa kukupikia, au dukani hukwenda kununua, si utakula upepo, utakipata wapi chakula? Kwa hivyo kama unavyofanya bidii mambo kama hayo, ukaingia chooni ukaoga ukavaa, basi na tabia pia yatakafanywa bidii kutengenezwa kila mara. Ujicheki nafsi yako. Tuwe binadamu kama mvua. Mvua inaponyesha kila kitu hufurahi. Miti hufurahi, watu hufurahi, wanyama hufurahi, wakulima hufurahi, kila mmoja hufurahi. Miji ikang'aa, majabali yakaangusha vumbi lake, wanyama wakapata maji kunwa na mengi. Mvua haimfai mtu mmoja tu, mkulima peke yake, inatufaa sote. Kwa hivyo na sisi tuwe na tabia ya kumfaa kila mtu. Usibague, usichague. Ikiwa ni wema wafanyie wote, hata waliokuwa sio Waislamu wafanyie wema. Ule wema wako mmoja na yale maneno yako mazuri yatamvutia, atataka kujua, he, Waislamu kumbe wana tabia nzuri kama hivi. Waislamu kumbe wanapenda kusemesha watu vizuri. Waislamu kumbe wanapenda sijui kufanya. Watazipekua tabia nzuri, wataupenda Uislamu. Usiwe na ubaguzi wala usiwe na mapendeleo, hizo si tabia nzuri. Tabia nzuri ni kukaa na watu vizuri. Sio kama binadamu, mazuri huwapa wale anaowajua na wapenzi wake anaowapenda au jamaa zake. Lakini mvua, tukichukua tabia ya mvua, mvua ni neema, mai mubarak yanatoka kwenye samaa na neema zake zafurahisha. Huyu binadamu pia na yeye ni neema, pia na yeye amekirimiwa. Walakad karramna bani Adam, tumemkirimu binadamu. Mbona unajishusha kwa kuwa na tabia chafu za kuchukia watu na kupiga watu na kudhuru watu? Kwa hivyo lazima tutumie hii neema ya ubinadamu vilivyo, kama alivyotukirimu Allah, na sisi tujikirimu nafsi zetu kwa kufanya mazuri, sio machafu. Usimwambie mtu utanijua mimi nani, nitakuonyesha unyama wangu, nitakukomesha mimi. Kwani we nani? Utamkomesha nani? Hizo si tabia nzuri. Kwa hivyo huyu binadamu ni yule anayekuwa rahimu kwa watu, akachukua sifa za majina ya Allah Rahim, akawa akawapenda, akawasamehe wakimkosa, akawasaidia inapokuja fursa. Halafu tabia zingine tutazitengeneza, tuwe kama bahari iliyobeba mengi humo chini, wala hatuyajui wala hatujayaona, na yote ni manufaa kwa binadamu. Bahari ina manufaa mengi kwa binadamu. Unaweza kuingia kwenye chombo chako, kama ni meli, ni boti, ni nini, ukenda unakokwenda, ndani yake kuna vitu vingi, kuna samaki wa kila aina, kuna mambo mengi vyenye thamani sana. Je, sisi tulivyo navyo ni kheri kwa watu? Maana bahari vitu vyake vinatufaa sisi, tunafurahi, malulu yamo humo chini. Maji ya bahari pia ni dawa, samaki tunapata, tunakula wa kila aina. Na je, sisi binadamu ambao ni neema na tuna neema nyingi Allah katupa, zinawafaa wenzetu? Au ni neema unazigeuza nakama? Au tunawarushia rushia watu mabaya mabaya tu na mazuri tunayashika wenyewe, vitu vilivyooza, nguo matambara yamepasuka, meza haina mguu mmoja, sijui kiatu kimoja kimepotea, hichi kimoja wapelekee maskini, chakula kimebaki mpaka kimeoza ndio wapelekeni mayatima na maskini. Kwa hivyo tuwe kama bahari, kila kinachotoka baharini kinamfaa huyu binadamu Na kila kinachotoka kwetu kiwafai wengine. Hal watu wanapata kheri kwa yale unayowafanyia? Maneno makali, maneno mabaya, wanapata kheri? La. Maneno ya mazuri, maneno, mali yako usaidie, elimu yako usaidie, uitoe kwa watu, mapenzi yako uwape watu, nasiha nzuri uwape watu, usiwavunje moyo. Maradhi hayo, fulani alikufa kwa maradhi hayo. Kuna waliokufa bila ya maradhi. Badala ya kumwombea dua na kumpa nasiha nzuri na kumpoza moyo, udugu tuushike vizuri. Hizi ndio tabia nzuri. Leo udugu umekuwa ya Allah, watu wanagombana, kizazi kimoja, tumbo moja, ndugu moja, mama na watoto. Ya Rabbi, udugu umekatwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema anaikata arham zake, kanikata mimi hanitaki. Hatumtaki Mwenyezi Mungu, tunamtaka nani ya Rabbi? Tuwe na urafiki baina yetu, hata ndani ya nyumba moja, baina ya mama na baba na watoto kuwe na urafiki, baina ya mume na mke, famili zao ziwe na urafiki. Baada ya mapenzi na urafiki, lazima mapenzi yafungamane na urafiki. Lakini leo ila man rahima rabbi, kila mmoja anajua nafsi yake, kila mmoja anajua mambo yake anayoyafanya na vipi anayafanya. Hatuko sawa, tuko tofauti, hata kama ni ndugu, lakini tuko tofauti kitabia. Hakuna kuwa mwanamke kazaa watoto 10 basi wote tabia moja, la. Mara nyingine utamkuta mmoja utasema si ndugu yao, ana tabia za peke yake, tabia nzito. Kuna binadamu wana tabia mbaya, hata kuchekea mtu wanaona hasara, utafikiri wanatoa pesa kumfurahikia mtu. Kutengeneza tabia zetu pia, tuwe na nguvu za jabali. Jabali limebeba, jabali limesimama. Au umeona jabali likaanguka tu wenyewe? La, tuwe na nguvu ya jabali. Limebeba madini nyingi za kila aina ndani yake. Dhahabu inatoka ndani ya jabali, haitoki kwenye bahari, ni lulu inayotoka baharini. Lakini maalmasi yanatoka kwenye majabali na mawe mengine mengi yenye thamani, madini nyingi zinatoka. Jabali imebeba, na jabali hata ukalipiga fimbo halina hata habari. Na sisi tuwe na nguvu ya jabali, yakitujia mambo na mitihani tuweze kusubiria. Akija mtu akikutukana akakudhulumu, usimlipize, mtizame. Akimaliza maneno yake mwambie ya Allah, shukran ma'asalama. Unampandisha pressure double. Alikuja na pressure, lakini ameondoka pressure yake imepanda double kwa sababu hukumjibu kitu. Jabali huvunjwa kwa mashine za nguvu, watu wakatoa madini ndani, lakini jabali anamwambia, nyichukueni cha kuchukua, mimi niko hapa hapa nimesimama. Kwa hivyo tuwe na nguvu ya jabali. Halilalamiki kuwa limepasuliwa na yeye, na sisi hupata faida nyingi ndani yake, na sisi binadamu ndio tunafaidika na hivyo vitu. Basi je, sisi kwa wale tuliowabeba vipi tuko? Mume kabeba mke na watoto, mama kabeba watoto na bwana, familia imebebana ndugu. Kubeba si lazima ubebe kama mtoto, lakini ile masulia. Leo wanaume wangapi wanatupa familia zao? Leo mamama wangapi wanazaa nje kiharamu, wanawatupa watoto, hata huogopi watoto. Mtoto huyu namtupa, akija mbwa akimla, je, mimi nitasema nini kesho yaumul qiyama? Mtoto huyu leo nimemzaa, sijui atakwenda lelewa na nani, atapata tabu nini? Dhambi yake mtoto uliyemzaa nje ya ndoa halafu ukamtupa. Tafuta mtu mpe amlee. Ikiwa we unaona aibu, hukuona aibu kuifanya dhambi, Mwenyezi Mungu anakuona. Uliwaogopa watu na leo unamtupa mtoto, unawaogopa binadamu, unamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Basir. Ni adhabu ngapi zitakungojea kesho? Kwa hivyo, je, sisi tulioyabeba mengi, maradhi, dhiki, umaskini, utajiri, maana yote mitihani tumebeba, vipi tuko tu tunalalamika? Ewa, kuna watu wanalalamika, kwa nini mimi nimefiliwa, kwa nini mimi tu? Mtu akiumwa, yo mimi naumwa jamani, mimi kila siku mimi naumwa tu. Ukipewa pesa hulalamiki, Ingekuwa Mwenyezi Mungu anateremsha magunia ya mapesa kutoka mbinguni, kila mmoja angeakimbilia na kuyabeba. Hakuna mtu angesema nimechoka. Ungebeba moja kichwani, moja bega hili, moja bega hili na mikononi, hushindwi kubeba. Lakini anaokupa Mwenyezi Mungu mitihani, alisema atatujaribu. Mwenyezi Mungu akikukumbuka anakupa mtihani ya kutizama imani yako. Masahaba wote, manabii wote walipitia mitihani, lakini hawakulalamika, hawakulia, hawakusema kwa nini mimi, kwa nini mimi. Mbona sisi tunalalamika na ibtilaa? Subra hatuna, mpaka tulie, tuseme, tutukane, tufanye, alafu mwisho nitasubiri, nitafanya nini? Subra yako haitakikani. Tuwe watulivu na wenye kusubiri, tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wenye subra wanaomlekea Allah basi mengi wanayapata. Anasema Allah, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Kwenye sura At-Talaq, hizi aya zote utazipata. Wamesifiwa wale wanaomlekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakawa na subra, nini Mwenyezi Mungu anawapa. Pia katika kutengeneza tabia zetu wapenzi, tuwe na tabia ya kuchunga wakati. Chunga wakati wako, maana wakati ndio maisha yetu, wakati ndio umri wetu wa dunia tunaoishi, hautarudi. Wengi hupoteza wakati wao kusahau wakati ndio maisha ya duniani, na mara huisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaapa sana ndani ya Qur'ani kwa kutumia wakati, na yeye ndiye kaumba huo wakati. Vipi sala zetu, vipi ahadi zetu, vipi mambo yetu tunayafanya kwa taimu? Maana ikiwa hukufanya leo, kesho hujui kama utakuwepo. Unamwahidi mtu kesho, kesho, kesho nitakuja, mwambie insha Allah, kesho si yako. Ikiwa utaamka unaweza kuamka, lakini ukawa huwezi, ukaamka ukawa mgonjwa. Basi tuchunge sana wakati wetu, tutautumia vipi, tufanya nini? Maana ni huo wakati unavyoutumia, ama kwa vizuri ama kwa vibaya, ndio ule utakwenda kukushuhudia. Katika kutengeneza tabia zetu, tuwe na sifa ya ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaitandika ardhi, wala haijajikunja hata tukipiga, hata tukifanya nini. Hata ukifanya machafu juu ya ardhi, ardhi haijikunji, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Kaitandika ardhi vizuri. Leo ingekuwa ni mabonde mabonde na mashimo na manini, vipi tungekuwa? Kwa hivyo ardhi inatutaka sisi, imetushika, na kesho tukifa hatuendi mahali, haturuki, hatupandi juu, tunarudi chini kwenye ardhi, ndani ya tumbo la ardhi. Inatustiri, tunakaa mule mpaka kiama kisimame. Mbona sisi tunawakataa wenzetu? Hatutaki kuwakumbatia, hatutaki kuwashika, hatutaki kuwasaidia, hatutaki kuwafanyia nafasi kwenye maisha. Ardhi iko chini, na sisi tusijivune, tuwe chini, tusiwadharau wenzetu. Kila ukijishusha ukafanya mema kwa watu, wema wako haupotei. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupandisha daraja. Hata mahala bora alipo mwanadamu ni pale anapomsujudia Mola wake. Kwenye sala ukiwa umesimama bado, ukirukuu bado, lakini ukisujudu uko chini, umejishusha, basi Mwenyezi Mungu anakunyanyua. Na wewe pia ukiyafanya mema kwa wenzako ukajikunjua, basi Mwenyezi Mungu anakufungulia mambo mengi. Tusisahau ndugu wapenzi, tutaingia tumbo la ardhi kabla ya kuelekea kwa Allah, kabla ya kuingia peponi. Nyumba yetu ya kwanza kabla ya nyumba ya peponi, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, awwal bait, nyumba ya kwanza baada ya duniani ni kaburi. Kwa kila mmoja atalala, waliolala wamelala, wanatungojea, hawajafika mahali. Katika kutengeneza tabia zetu, tuwe na tabia ya kupendana, mapenzi. Lakini watu wanapendana kiharamu na wanajifaharisha na wanafanyiana mengi mazuri kwa haramu. Mke na mume wakija kuoana, Ni balaa tupu na ugomvi na vita. Utasema hawa sio wale walipendana. Basi tunataka mapenzi ya haramu? Tuwe na tabia ya kupendana, tuwe na tabia ya kufungamana. Fungamano letu liwe la kweli kwa ajili ya mambo ya Allah, kwenye mambo yanayomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, iwe fungamano letu na mapenzi yetu kwa ajili yake, kama alivyotujalia tukapendana hapa ardhini, na kesho atatukusanya chini ya kivuli chake wapenzi wake. Atajisifu kwa malaika, wale wapenzi wangu walikuwa wakikutana wakipendana kwa ajili yangu, si maslahi ya dunia. Kwa hivyo tupendane, tushikamane, tusaidiane, ili kesho akatukusanye Allah pamoja chini ya kivuli chake. Usipende watu kwa sababu ni matajiri, ati watakusaidia. Watakusaidia siku ngapi? Watakusaidia kila siku? Kwani wewe nani? Hata ndugu yako anachoka. Kwa hivyo atukusanye chini ya kivuli chake, tuwe pamoja. Leo vipi watu wamekatana? Nasema ndugu, sio tu watu hivi hawajuani, lakini ni ndugu hawa waliozalika, ni ndugu hawa kwa kuwa wameoana, wameshazaa, lakini ugomvi ukaanza, watu miaka hawasemi. Sasa nyinyi na makafiri mna tofauti gani? Unapowafanyia watu lolote, basi linarudi kwako. Je, akiwa mabaya unaowafanyia? Je, akiwa ni maneno mabaya unayowaambia? Je, ikiwa ni kwa kutizama mtizamo mbaya, kwani hata kutizama vipi? Atakutizama hivyo hivyo vibaya na wewe. Kwa hivyo lazima tuelewe, sisi tuwe mfano mzuri kwa tabia zetu. Uislamu tunautangaza, nasema kwa tabia, sio kwa kuswali sana. Maana anaingia msikitini ajulikana ni mcha Mungu, lakini akitoka tabia zake ziko vipi? Ramadhani juzi sote tulikuwa wacha Mungu, lakini sasa Ramadhani nkwisha, tuko vipi? Tulivaa mavazi mazuri mazuri, tukaisoma Qur'ani sana, sasa leo misahafu ishajaa vumbi. Wanaokwenda alhaji kushikamana kule kwa kitu kimoja, wakirudi basi. Mavazi tunayovaa nasema ni uniform, sio dalili ya imani zetu. Imani zetu ni kwa tabia zetu. Ndio maana Allah akasema man amana wa amila salihat, mwenye kuamini alafu akatenda vitendo vizuri, dakhala aljanna, na ndio anaowapenda. Kila siku tuwe na hizi tabia, huenda ikawa ni siku yetu ya mwisho. Tabia njema tukiwa nayo, labda siku ya mwisho duniani, alau tuondoka tuna tabia njema. Na tabia njema zaidi ni katika kazi zako. Kazi yoyote ile unaoifanya ifanye kwa dhamir. Ukiwa dokta, ukiwa mwalimu, ukiwa mshoni, ukiwa mjenzi, ukiwa injinia, ukiwa chochote, kuwa yoyote, inshallah ni mfanyikazi wa nyumbani, basi fanya kazi yako kwa vizuri, fanya kazi yako kwa ajili ya Allah, ndo kazi itakuwa na baraka, na pesa unayoipata itakuwa na baraka, na maisha yako itakuwa na baraka. Kwa hivyo kazi yoyote unayoifanya iwe ni ya mtu, ni yako, lakini uifanye kwa vizuri. Tusijisahau, tujihisabu na kujua yale unayoyafanya kwa siku yako. Usiseme sijui nimefanya nini mimi leo tokea asubuhi, hasara. Mtu ikifika jioni anasema hata sijui nimefanya nini, naona masaa yamekwenda tu, hasara. Pia katika kufanya tabia nzuri tunasafisha sana mwili, nyumba, mazingira, lakini ni kusafisha nafsi zetu na akili zetu, zikapenda mazuri, zikafikiria mazuri, tukawa na tabia njema. Usilishe tu tumbo ambalo halishibi wala halishukuru, lakini kuna chakula cha akili na chakula cha nafsi. Kwa hivyo ikiwa tunataka tuwe na tabia njema, basi lazima tuchunge saa yote mambo tunayoyafanya tunayafanya kwa ajili ya nini? Kwa hivyo vipi tutakuwa ili tuondoke kwa salama? Tunaomba mwisho mwema, lakini mwisho mwema kuomba bila ya kufanya vitendo vyema inakuwa haina faida. Ucha Mungu utakufundisha tabia za Kiislamu, na ucha Mungu hauko mbali, lakini kutafuta ilmu. Ucha Mungu unaletwa na ilmu, kuijua dini yetu vizuri inavyotakikana.
Kuifahamu Qur'ani vizuri na kufahamu mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri. Tukishapata ilmu nzuri, sio tu ya dunia lakini ya dini, basi tabia zako zitabadilika, zitakuwa nzuri. Utampenda kila mmoja, utamsaidia kila mmoja kwa uwezo wako, utakuwa mtu rahimu, mtu karimu. Huna cha kutoa, lakini maneno mazuri unayo, nasiha nzuri unazo. Watu hawataki tu pesa, la. Ingekuwa pesa ni kila kitu, matajiri wanaumwa hata riski hawawezi kula, na mapesa wanayo, wanahangaika wapati dawa, pesa yao haiwezi kuwatibu, iko pale. La, hatuna pesa lakini tuna mengi mazuri, tuna muamala mzuri tutoe kwa wenzetu, hujui nani atakufaa. Kwa hivyo ucha Mungu utakufundisha tabia za Kiislamu zilizokuwa bora. Lakini tukiwa Waislamu tu mambo huwa mazito. Waislamu kwa jina la Uislamu hautaki tu jina. Maana walioingia kwenye Uislamu waliokuwa Wakristo si lazima wabadili jina lao, wanaweza kubaki na jina lao. Anaitwa John, akabakia John, lakini amesilimu. Jina ni kujuana tu, huyu ni fulani na huyu ni fulani, lakini sio kuwa wewe jina lako tu la Uislamu likutoshe, lakini tabia zako ni za hayawani au kushinda hayawani. Kwa hivyo mfano wa mtu anayesafisha akili yake na nafsi yake ni kama wale wanaofuga kasuku, tuseme nyumbani, mfano amemwekea tundu lake la kumtia kasuku wake. Tundu lile anamtilia ndani, ndio nyumba yake, anamtilia ndani chakula. Lakini ndege yule anatiliwa chakula, kusafishiwa hasafishiwi, itakuwa vipi? Au unalipamba tundu kwa nje, unalitia rangi, limefanya kutu, leteni paint tulitie ili jumba la kasuku. Lakini kasuku ndani hapewi chakula, kasuku ndani akipewa chakula nyumba yake ndani hasafishiwi, itakuwa vipi? Basi ndio sisi tunasafisha mwili, tunaupa chakula, lakini chakula ambacho sio chenye kututia akili na kutupa hikma. Maana unakula ni unakula wali na mchuzi na muhogo na maharage na mbaazi na mandazi sijui na chapati, hizo hazitii akili wala hazileti hikma, zinajaza tumbo tu. Baada ya masaa fulani, wewe kama ambaye hukula chochote, unatafuta chakula kingine unapakiza, tenki linajaa ambalo ni hilo tumbo na wala halina shukrani. Kwa hivyo ikiwa tutasafisha miili yetu na mazingira yetu, lakini tusafishe nafsi, tusafishe akili yetu, ziingie fikra nzuri, tujue sisi tunataka tufanye nini. Uislamu haukuacha jamani kutufundisha lolote lile, kila kitu umetufundisha Uislamu. Ni dini nzuri, dini safi, dini ya mapenzi, dini ya amani, dini ya utulivu. Lakini Waislamu wengi hawajauchukulia Uislamu unavyotakikana. Ni Waislamu kwa jina, lakini vitendo vyao wanavijua wenyewe wanavyofanya. Wanataraji mazuri, lakini mazuri yale hawakuyafanya. Vipi tutayapata mazuri? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie wenye tabia nzuri, tabia safi, tabia yenye kupendeza, tabia inayomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.